Mtazamaji bwana, baada ya mchepuko wa Kiredio kujitokeza katika live ya mwanadada anafahamika kwa jina la Pipi Tida ambayo inarukaga huko TikTok. Sasa this time around ni kwamba Kiredio mwenyewe amekuja kurespond au bwana, amekuja kujibu kuhusiana na kile ambacho mchepuko huo umekizungumza katika live ya Pipi Tida. Umeona bwana, nitakuwekea alichozungumza huyo mchepuko, lakini hapa nataka nikusomee response ya Kiredio, yani kitu ambacho Kiredio amekuja kukijibu baada ya mchepuko huo kuzungumza kile ambacho umekizungumza. Maana huo mchepuko bwana umedai kwamba Kiredio alikuwa anamchiti Vidola na yeye, yani huyu mchepuko amejieleza kwamba Kiredio alikuwa anamchiti Vidola kupitia yeye, and then baada ya yeye kuja kuachana naye bwana, huyu Kiredio amekasirika, ameamua kumtafuta mama mzazi wa huyo mchepuko na kumtukana. Ni kitu ambacho hajapendezwa nacho na akaenda kuzungumzia hilo pale katika live ya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Pipi Tida huko TikTok. Sasa baada ya hapo bwana, ni kwamba Kiredio mwenyewe amekuja kujibu kile ambacho kimezungumzwa na huyu bidada, ambapo bwana hapa Kiredio amekuja amecomment hapa akauliza bwana amezungumza, ametia jambo hapa, ametia neno Kiredio mwenyewe amedai kwamba namba za mama yake tena nimetoa wapi jamani? Sasa huyu binti ameuliza hivyo Kiredio. Wadau wengine pia wamekuja hapa kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu anasema kwamba bwana, kwani hii live ya huyu Pipi Tida ni saa ngapi? Kuna mwingine hapa anasema bwana free Kiredio. Kuna mwingine hapa anasema bwana Kiredio, namba za mama mkwe wa mchepuko wako umetoa wapi tena jamani, mitandao hii. Mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana huyu naye anatafuta tu umaarufu. Kuna mwingine hapa amesema bwana ila wachawi wana mambo. Kuna mwingine anasema kwamba mimi nimecheka kweli kweli Kiredio, na hapo je una cha kujibu? Kuna mwingine anasema bwana huyu naye pia ameamua tu kudanganya. Mwingine anasema bwana huyo mwenye kipindi cha mauzui ya dukuduku TCRA wanamjua. Kuna mtu hapa amekuja kuuliza. Kuna mwingine anasema bwana Kiredio sasa hivi ndio habari ya mjini. Kuna mwingine anasema kwamba da bwana viredio wamekuwa wengi, labda sio Kiredio huyu tunayemjua sisi. Kuna mwingine hapa anasema bwana Kiredio umeposti mwenyewe huna shida. Mwingine anasema kwamba bwana huyu jamaa alisema kwamba hakuna kazi ngumu kama Kiredio kipindi, kama kuwa Kiredio kipindi hiki hapa sasa ndo nimeamini. Mambo hayo. Na mtazamaji bwana, issue ya Kiredio bwana inazidi kushika hatamu huko mitandaoni. Mambo yanazidi kuwa mengi, kila mtu anazungumza la kwake. Kama ulivyoona ni kwamba kuna wengine wanasema kwamba bwana huyu mwanadada ambaye alikuwa na mahusiano na Kiredio tokea wakiwa wako shuleni, yani hawa bwana mahusiano ya Kiredio na huyu mrembo anaitwa Vidola, sio kwamba eti ameanza jana au juzi. Ni mahusiano ambayo amekuwa katika mahusiano haya kwa muda wa takriban zaidi ya miaka 5 au 6. Bwana wanapendana kwa muda mrefu, lakini sasa hivi karibuni bwana, baada ya huyu mwanadada kupata fame, kuwa maarufu, kuwa famous, bwana, kwa namna moja au nyingine imeleta shida, kwa sababu kama huko miaka yote hiyo wakati hawajulikani, walikuwa wana mapenzi yao yanadumu tu, wanaishi vizuri. Sasa hivi imekuwaje? Bwana, yameanza kuibuka mambo ya ajabu ajabu kupelekea mpaka kuachana. Kwa hiyo kila mtu bwana amekuwa akizungumza la kwake, lakini ndo hivyo tena, Kiredio bwana it's official na Vidola it's over. Wameshatengana na kuna drama nyingi sana zimeanza kuibuka kuhusiana na sakata hilo. Lakini pia vile vile kwa upande wa Kiredio bwana, kwanza kabisa tulipata taarifa awali sana miezi mingi tu iliyopita, watu wakiwa wanadai kwamba Kiredio bwana, kuna mwanadada wa chuo amempa ujauzito, na ndio moja kati ya vyanzo vya mititi kuanza kuibuka kati yake yeye na Vidola. Karima Story alizungumzia hilo swala. Lakini baada ya hapo ni kwamba upande wa pili tena huku tukaja kushuhudia kwamba hivi karibuni tena ikaja kuibuka tena skendo nyingine kwamba huyo huyo Vidola eti ametafutwa, ana mpenzi mwingine ambaye ni Issa Tambua amempangia nyumba. Wengine wakaja wakasema kwamba Vidola ana date na Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi bwana Juma Lokole tena amekuja kuibuka na lingine jipya kabisa, brand new. Baada ya ile event ambayo imetokea hivi karibuni, tuliona kulikuwa kuna hii event ambayo ilikuwa inamuonyesha Vidola alikuwepo na yeye pia katika hiyo event. Nazungumzia birthday ya mtoto wa Nandy, Naya. Katika birthday hiyo bwana, kwa kawaida tunajua kwamba kila event huwaga wanaendaga wawili hawa, Kiredio na Vidola pamoja, lakini this time around tumemuona Vidola peke yake, Kiredio hajaenda, yani Kiredio hajaonekana. Sasa hii ni sababu ambayo imepelekea watu kuanza kuamini kwamba probably huenda kwamba ni kweli huyu mwanadada Vidola na Kiredio kweli wameachana.
Kwa sababu kama mpaka katika ile event hawajaenda pamoja, huenda kweli hapa mapenzi kuishi naye. Ya, sasa tumekuja kufuatilia, tumegundua kwamba kwa mujibu wa Juma Lokole amekuja kuelezea kwamba huyu Kiredio bwana yeye ndio ana matatizo, kwa sababu katika hiyo event Juma Lokole alipata nafasi ya kuzungumza na Vidola, wakazungumzia hilo swala na Vidola akaweka bayana kwamba Kiredio kumbe uwaga mpaka wanagombana mpaka anampiga, yani huyu Kiredio ni mkorofi, uwaga anamtandika Vidola. Lakini pia vile vile unaambiwa kwamba kuna challenge ambazo Kiredio alikuwa anazifanya zile za Valentine Diary. Sasa hizo challenge bwana, kwa mujibu wa Vidola anasema kwamba Kiredio alikuwa na date na kila mdada ambaye alikuwa anafanya naye hizo challenge. Yani kila mdada ambaye tulikuwa tunamuona katika zile challenges za Valentine Diary ni kwamba Kiredio kweli alikuwa anaweka. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo yeye Vidola ameshindwa kuvumilia, na Vidola akaja akapigilia tena msumari mwingine akidai kwamba Kiredio huyo huyo bwana ameshawahi kumtongoza mpaka rafiki wake wa karibu. Yani huyu Vidola rafiki yake, best friend wake alitongozwa na Kiredio. Sasa hapo ndipo Vidola akaona kwamba sasa hapa siwezi tena kuvumilia, na akaamua kufanya maamuzi hayo ya kuachana na Kiredio. Kwa hizo taarifa bwana Juma Lokole alivyozipata moja kwa moja, wala kupoteza time, akaamua kuja kuziweka bayana katika kipindi chake pale cha Mashamsham. Akaja kuzizungumza kinagaubaga kuhusiana na hiyo issue, jambo ambalo limewaacha watu wengi sana mdomo wazi wakiwa wanashangaa hizo tuhuma au shutuma hizo ambazo Vidola amezitoa kwa Kiredio. Watu walikuwa hawadhani kwamba Kiredio ni mtu wa namna hiyo, kwamba eti anampiga au Kiredio ni muuni na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba Juma Lokole huyo huyo bwana amekuja akazungumzia swala hilo hilo la Vidola kwamba alivyotoka Dubai, alivyotoka China if I'm not mistaken, ni kwamba huyu mtu ambaye ameenda kumpokea hakuwa Kiredio bali ni Estukizi. Kwa hiyo bwana, kwa mujibu wa Juma Lokole anakuambia kwamba Estukizi tena ndiyo anayedate sasa hivi na Vidola. Kwa hiyo bwana, wanaume ambao wametajwa katika list ya watu ambao wana date na Vidola ni wengi, mpaka Estukizi naye pia sasa hivi ametajwa na Juma Lokole. Na Juma hakuishia hapo, akaja akasema kabisa kwamba hata mpenzi wa zamani wa Estukizi amemcheki Vidola na kumwambia kwamba bwana sasa hivi, yani kwamba huyo ex wa Estukizi amemtext Vidola kumwambia kwamba ajihadhari, huyo Estukizi hapo alipoingia kwa Estukizi ni amejichanganya yani. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mambo bwana yanazidi kuwa moto kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Unaambiwa kwamba hiyo ni habari mpya kabisa kwamba Vidola bwana ana date na Estukizi, ambaye huyu Estukizi tunamfahamu kama producer wa Diamond Platnumz. Yeah, so mambo yanazidi kuibuka mapya kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuambie bwana hii issue, maana hapo mwanzoni